Wangu. Unajua bwana, Watanzania wengi walikuwa wanajiuliza sana kwa nini Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo yaani wapo kama chui na paka. Sasa leo na achana kwa Tanzania, chanzo hiki hapa. Sasa bwana, mimi na Hassan tulikuwa mapartner, yani tulikuwa mabest, lakini sio mabest kivyo, lakini watu ambao tulikuwa tunapatana haswa haswa katika ile fight ya ambayo ilifanyika shamba la bibi, ile ilicheza na Mfilipino na mimi nikacheza na South Africa. Ile fight tulikuwa pamoja sana pale Azam. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana akaja kuniambia, kwa sababu kwanza mnatakiwa mjue Tanzania, Hassan Mwakinyo alikuwa watu ambao anaogopa hapa Tanzania mabondia ni Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Hao ndio mabondia ambao kwanza alikuwa na respect na pia anawaogopa. Sababu bwana, kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia, bwana bro, bwana naomba fight hii bwana, ukimaliza bwana ile mabuzano si nini maneno maneno, Watanzania watakuja kutuchoka. Watanzania watakuja kutuchoka kwa haya maneno. Watanzania sasa hivi wanahitaji sasa wakati kiu. Ushaona mashabiki wako wanaamini wewe ni bora kuliko mimi na mashabiki zangu wanaamini mimi ni bora kuliko wewe. Sasa basi tuonyeshe nani zaidi, mimi na wewe. Ule muda wa kuongeongea sijui dada, sijui kaka, sijui mama, sijui shangazi, sijui mamako kungu, sijui kafanyaje, ule muda uishe. Watu wa kiume tuonyeshane kazi. Sasa bwana, mapromota wapo. Yupo promota Kumbucha, yupo promota mkubwa kwa Tanzania ambayo inaitwa Peak Time Promotion ambayo inaongozwa na Mja Simunyu, wapo Mopao Promotion, ushaona bwana, wapo Jackson Group, yupo Mwazoa, na tena mimi nataka nijue kwako Tanga. Pambano langu mimi na wewe lifanyikie nyumbani hapo Tanga, kwa sababu Tanga hapo nina wadau wananipenda kuliko unavyofikiri. Nataka lifanyikie hapo hapo Tanga nyumbani kwenu, na mimi nakuja hapo hapo.